Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waswahili wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Hii ni kazi kubwa, hii ni kazi nzuri ya mahusiano na kujitoa kwake Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais baada ya kupata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya ziara ya Korea Kusini kwa muda mfupi sana. Baada ya kumaliza, na mimi nimepata nafasi hivi karibuni kwenda, haijafika hata wiki, tumepata zaidi ya USD milioni 240 na kwa ajili ya uwekezaji kwenye maji taka. Tuwapigie makofi mengi sana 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 serikali ya Korea. Tanzania ina marafiki wengi sana. Nataka niseme ndugu zetu wa Korea Kusini ni marafiki wa kweli wa shida na raha. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Balozi. Sio jambo jepesi uende kwa muda mfupi na muda mfupi huo unapata pesa. Hapa Dar es Salaam zaidi ya USD milioni 90. Nini maana yake? Zaidi ya bilioni 170 zinawekezwa katika jiji la Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika eneo la maji taka. Sasa katika swala la uongozi kuna mambo mawili wakati mwingine. Kuna wakati na bahati. Ndugu zangu wenye viti wa serikali za mitaa, nyie mmeingia wakati sahihi na mna bahati. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kubwa ambalo tunataka kusema, kama tulivyosikia maelezo kwa kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA, kuwa utekelezaji wa mradi utakuwa wa kipindi cha miezi 36 na utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 90 kwa maana ya mkandarasi pamoja na consultants, sawa na shilingi bilioni 170, ambapo kukamilika kwake kutaongeza wigo wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutoka asilimia 45 ya sasa hadi asilimia 65, ikiwa utekelezaji wa mipango iliyowekwa na serikali kupitia Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, yani National Development. Ndugu zangu, ameeleza vizuri sana CEO wetu wa DAWASA. Mamlaka ya maji ya DAWASA ina uwezo wa kuzalisha maji kupitia Ruvu juu na Ruvu chini zaidi ya lita milioni 300. Maji yale yakitumiwa yanakwenda wapi? Maana yake pasipokuwa na miundombinu sahihi ya mfumo wa maji taka, maana yake yatakuwepo tu humo mtaani, au wakati mwingine mvua inaponyesha watu ndipo wanapopata fursa ya kufungua tu. Kwa hiyo nyinyi viongozi mmepata nafasi na leo tunaona kazi kubwa ambayo inafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi langu waheshimiwa wenye viti, twendeni tukasimamie, twendeni tukafuatilie kuhakikisha huu mradi unakwenda kukamilika kwa wakati. Tumeelezwa maeneo nufaika ambapo Mheshimiwa CEO ameeleza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na waziri wangu wa maji, lakini kwa Dar es Salaam ninaomba hichi kipande nikuachie, unatosha mpaka chenji na baki.
Mimi ni kiongozi ambaye kwanza huwa sipendi sana visifasifa, kwa sababu sijakulia sana kwenye sifa sifa, lakini napopaswa kusifu huwa napaswa kusifu. Mheshimiwa Juma Aweso, tangu Mheshimiwa Rais Samia ameingia madarakani, ameunda wizara nyingi sana, ameteua mawaziri wengi sana, lakini kila anapokuta kuna mahali ama panahitaji kuongeza nguvu ama kuna mahali transformer imepata moto sana aweze kudisconnect, amefanya kwenye wizara nyingi, lakini hajagusa wizara ya maji. Kwa kawaida unaweza ukafikiri labda ni jambo la kawaida kawaida hivi. Watu wanaoteuliwa kama mimi wanaweza kujua. Mkeka unapotangazwa pap, kwanza unakuwa kama maiti hivi, yani kwa sababu ukijigusa kama unaona kama wabaridi hivi, mpaka unamuuliza mwenzio, halo, vipi kuna joto? Wanafahamu hawa wenzangu. Lakini wizara ya maji haijaguswa. Kwa nini? Maana yake ni waziri aliyetengeneza timu Ambaye pia pamoja na changamoto kubwa, unajua Wizara ya Maji haiwezi kufanana na wizara nyingine nyingine ya kawaida. Kwa nini? Wizara ya Maji ndio wizara inayotajwa ukiamka, ukilala, ukitembea. Yaani ndio wizara ambayo lazima uwe nayo mfukoni all the time. Ukitaka kwenda uani, ukitaka kula chakula, ukitaka kupika chakula, ukitaka kufua nguo, ukitaka uwe msafi. Lakini kuna wizara ambayo kwa mfano unataka kupanda gari, maana yake unazungumzia unaweza ukapanda au ukaamua kutembea kwa mguu na wala hauathiriki. Kwanza utakuwa umeungana na Dr. Janabi, umefanya mazoezi. Lakini maji huyakwepi. Kwa mantiki hiyo, angelikuwa ni waziri wa kawaida ambaye hana sapoti kubwa ya uwekezaji kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilipaswa kuwa ni wizara ambayo tusingetawalika hapa, pasingetawalika. Nyie mnafahamu maji yakikatika nyumbani siku mbili tu au siku moja au masaa tu, na kwa bahati mbaya kukuta ukiwa huna hifadhi ya maji, unaweza kaongea hadi Vingereza. Kwa hiyo nimeona nianzie hapo kuhusiana na waziri wetu wa maji. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa Dar es Salaam tuna wakurugenzi na mameneja wengi sana. Lakini na uhakika hata katibu tawala wa mkoa ukimuuliza kwa mfano hivi, hebu nieleze bajeti ya labda mahali fulani, anaweza siwe na majibu, lakini sio maji. Injinia Bwire yeye na timu yake ya DAWASA mpaka juzi kaniambia kuhusiana na bomba lililofumuka kule Mlandizi kule. Nikamwambia bwana, nije ili niongee na Watanzania wa Dar es Salaam kwa sababu najua karibu siku tatu siku nne. Akasema mkuu, hebu tuna fight tuweze kurudisha maji, wamelala huko. Kuna watu wengine wanatupa taarifa sana, watu wa TANESCO. Umelala unakuta simu inapigwa, mkuu, tunataka tukate umeme, kuna jambo fulani. Sasa ukiwa na watu wa namna hiyo, kilichobaki ni madhaifu ya kawaida ambayo yana prove kwamba huyu ni mwanadamu. Kwa naomba sana tuendelee kuwaunga mkono.